Nikiamini kuwa tunakuja kumkanda Yanga. Tumeanza fitina na za Ahli mapema. Sisi uwanjani hatuji.
Ila wewe Simba, nini kinakufanya usije uwanjani?
Mimi mnyama ndio. Wachezaji hatuelewi wana shida gani, waseme basi tujue. Hatuelewi hivi, kila watu tumetoka mikoani huko tunaumia.
Leo tatizo lilikuwa ni nini leo?
Hatuelewi wachezaji wako wazito tu kama wamefungwa vyuma.
Ulichokiona uwanjani leo wewe?
Mimi sielewi yani wachezaji.
Kiongozi, wachezaji au kocha?
Hapa kwa leo mimi sioni kama ni uongozi. Umenielewa? Wachezaji hatuelewi. Yaani wachezaji hatuelewi shida ni nini?
Shida ni wachezaji.
Yaani pamoja unajua wachezaji inawezekana kuna message wanaitoa. Unanielewa?
Wewe unadai?
Inawezekana hapa kuna vitu vyao, tuambie sasa tujue.
Sasa ndo mnabidi muulize uongozi.
Ndio tunauliza, tunaumia blaza, tunaumia. Blaza tunaumia, mpira unaumiza blaza.
Simba imekuwa na utaratibu wa kushinda michezo yake ya CAF Champions League nyumbani yote.
Hiyo kitu cha kawaida.
Lakini leo imeonekana kama mmepata suluhu. Ni nini matumaini yako kuelekea michezo ijayo ya CAF Champions League?
Blaza, mimi nikwambie tu kweli, mpira mchezo wa wazi. Kwa Simba hii sisi tutaumia tu.
Kwamba Simba haitoboi.
Kiukweli kama kuna shida ya uongozi wamaliza ya mambo. Tumemtangaza kocha. Tumemtangaza kocha. Kocha anakujaje kufanya kazi katika mazingira kama haya?
Kwa hiyo Abdelhak Benchikha pia anaweza kuja kufeli vile vile.
Atafeli kaka, si obvious atafeli kwa sababu gani? Timu wachezaji wazito, yani hatuelewi kila siku Simba mipango tu, lakini tumesajili tukasema mwaka huu labda tujitahidi tahidi, tumesajili wachezaji wamekuja. Lakini bora hata timu iliyopita. Hatuelewi, yani timu ina mafaza wengi yani.
Tatizo lako sio uongozi wala nini.
Kote, yani Simba yote, yani hivi leo wewe unaona Simba tushazoea si full house game kama hizi. Angalia yani hadi saa 10 kasoro uwanja kama ulivyokuwa.
Wewe umesema kwamba huji tena.
Mimi binafsi hapana. Wanisamee tu.
Wachezaji ambao wanakuangusha sana.
Wachezaji ambao wameniangusha mimi. Nianze kwanza Che Malone, sio Che Malone Fondoh.
Ndio.
Leo wamempa sura gani uwanjani?
Namba 6.
Namba 6. Umeona? Yaani inaonekana hajafanya mazoezi. Timu kama hizi sio za majaribio. Timu kama hizi sio za majaribio bro. Che Malone toka kafika, sisi tunajua ni central defender. Leo big match kama hii sio ndo wanajaribu mifumo. Kuna wachezaji kama Jenerali.
Mchezaji mwingine.
Haya, mchezaji mwingine ambaye amezingua. Haya. Kuna dogo amecheza udogo nani?
Israel Mwenda.
Israel Mwenda. Sio kama sisi hatumpendi. Lakini dogo, umeelewa? Dogo alishaonyesha lakini hana game fitness. Hana confidence. Game kama hizo za kujaribu bro.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao hawataki kumuona Saido Ntibazonkiza.
Hapana, mimi niseme ukweli, Saido ni kati ya wachezaji ambao kama umeangalia mpira tusiongelee majungu. Saido ni kati ya wachezaji ambao anapambana. Kiukweli Saido anapambana.
Wewe umepingana na mashabiki wa Simba ambao wanaona Saido anawaangusha na kuwahujumu.
Unajua kuna propaganda zinatoka upande wa pili. Si unaelewa? Saido ni mchezaji mkubwa bro. Saido anacheza timu yoyote Afrika. Umeelewa? Lakini pia wachezaji lazima wana rotation bro. Mwangalie Ngoma. Ngoma bonge la mchezaji. Lakini pia Ngoma hawezi kila siku akawa na perform. Umri pia kweli Ngoma umeenda, sio anaonekana. Lakini tutashindwa kuelewa kuna mtu kama Moses Phiri. Ni mchezaji experience, tunasema experience player. Ana kila kitu Moses Phiri. Lakini kila siku anamwandaleti mchezaji wetu. Bro, acheze au anaanza tu kama hivyo, yani late time.
Hachezi. Okay, asante sana.
Haina noma.